Mambo vipi fans? Director Wezo ndo mwalimu wako hapa, na leo kwenye hii video nitakufundisha au nitakuelekeza namna ya nyimbo yako inavyocheza pamoja na cover inadunda dunda hivi na inafuatana pamoja na nyimbo yako inavyoimba na cover inadunda dunda, beat inavyopiga na cover inadunda dunda. Nadhani nyuma nilielekeza namna ya kuweka zile wave zichezecheze zichezecheze hivi nyimbo inavyoimba na zenyewe zinacheza, lakini leo nitakufundisha tu namna ya cover yako inavyodunda dunda iendane na beat kama hivi.
Sikia Kanyota Mayuni hapa. Ha.
Nadhani umeona, kwa hiyo itakuwa inadunda dunda hivi kama unavyoona. Ni kitu simple sana. Leo tunatumia FL kama kawaida. Mwanzo kuvalisha ile audio, kuvalisha audio kwenye cover yetu tulitumia FL, na hapa leo ili shake shake hivi cheze cheze tutatumia pia FL Studio. Cha kufanya kama kawaida, unaenda kuangalia wimbo wako sehemu ulipo. Kwenye faili, okay. Kanyota Mayuni kama kawaida. Okay, Kanyota Mayuni kawaida. Unachotakiwa kufanya, unachukua wimbo unaenda kwenye FL. Unakuja kuweka hapa kama kawaida. Ndio FL yetu. Unachotakiwa kufanya, unakuja hapa kama ilivyoelekea, kama mwanzo tu ilivyokuwa, lakini kuna vitu vichache tu vinabadilika. Unakuja hapa, unakuja hapa. Okay, na click mara moja inatokea hivi kama kawaida. Unaenda hapa, unakuja hadi picha, unaangalia cover yako iko wapi. Cover yetu ni hii hapa, una click mara mbili faster faster, inakuwa tayari ishaingia hapa. Ni hii details zake ziko hapa. Unarudi hapa, unakuja hapa, unaangalia image. Image iko wapi? Hii hapa. Kama kawaida unakuja hapa. Lengo letu tu ni kuelekeze namna ya nyimbo inavyocheza, basi dunde dunde hivi. Maanake ukiplay hapa haiwezi kudunda dunda, lakini unachotaka idunde dunde. Sasa ili dunde dunde unafanyaje? Njoo hapa kwenye alama ya kujumlisha, click mara moja, alafu click hapa, njoo hapa. Okay, ukifika hapa utaona kuna audio shake. Sasa nitakuwa naweka sawa huku na ina play. Kwa hiyo twende kazi. Una click mara moja tap. Ukiplay saizi hapo utaona ina zoom sana. Unaona, kwa hiyo haitakiwi hivi, iwe hivi. Sasa ninachokifanya, nitakuwa narekebisha hapa huku inacheza. Twende kazi.
Sikia Kanyota Mayuni hapa. Ha.
Sasa hapo unachotakiwa kufanya, lazima ujue hapo umeweka logo za digital platform. Kwa hiyo kama unataka hii isisumbue ya kawaida unaacha, basi unaweza kusogeza ili idunde dunde sana, lakini mimi nataka idunde dunde kidogo tu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unakadiria hapo unavyotaka idunde dunde vipi.
Sikia Kanyota Mayuni hapa. Ha. Uko China kung fu, madalali kugawana cha juu, mgamo na kirungu, maskini kutembea kwa mguu, polisi na wauni changanya.
Kwa hiyo nadhani umejifunza kitu hapa na umeelewa kitu hapa. Kama umeipenda hii video yangu, kama kawaida, kama dawa, wewe cha kufanya, comment hapa chini, mimi nitapita na comment yako. Lakini pia kama unataka kujifunza mambo mengi zaidi kuhusu graphics, kuhusu video editing, kuhusu audio music, kuhusu color grading, kwa hiyo wewe cha kufanya, comment hapa chini, nitapita na comment yako.
Kikubwa zaidi, endelee kusubscribe, kushare na kucomment, utakuwa umetisha sana. Kama mara ya kwanza unaiona hii video yangu, basi unabidi urudi nyuma uangalie, kuna video nyingi sana ambazo nimeposti zinahusiana na mafunzo za vitu ambavyo unavyoviona hapa kwenye bana yangu kama Photoshop, Premiere Pro, After Effects, DaVinci. DaVinci japo sijaanza kufundisha, lakini nitafundisha kila kitu unachokiona hapa. Nawapenda sana fans wangu, asanteni sana.